Today has been a great day. Actually, kutoka jana tumekuwa tukikimbishana na polisi tukitafuta wapi Malala. Polisi wakachukua Malala wakapeleka Eldama Ravine Police Station. Baada ya kupeleka Malala Eldama Ravine Police Station, ndio sasa sisi tufuate Malala Eldama Ravine Police Station, tusiende kwa play penye Butere Girls watakuwa na perform. Tukajidistribute in two teams. Mimi nikaamua nitaenda police station na wengine wataenda penye Butere Girls watakuwa na perform. We made sure that Malala at least ametoka police station, ako safe. Tukakuja tukakula breakfast nini lunch na Malala, ndio tuka release press statement. Lakini sasa hii ni tabia mbaya sana katika serikali ya Ruto kufanya kitu ambacho imefanya leo. Yaani hata hana aibu. The first lady is actually an alumni of Butere Girls. Amejikojolea mbele ya wananchi. So I don't know who is advising the president, but this thing has totally failed. It is a total failure. Sisi kama wakazi wa Nakuru tumesema hii kitendo ambacho kimetendeka leo ni ukiritimba wa hali ya juu, na ni aibu sana kuona rais anakuja kukandamiza wanafunzi. Na wacha niwaelezee, unajua labda wengine hawajui Malala. Malala ndiye alitoa Shackles of Doom. Malala ndiye ametoa different plays. So let people express themselves under the constitution as far as freedom of expression is concerned. Eh? Ni aibu kubwa sana kuona rais mzima who is the custodian of all weapons in this country lowering himself to come and fight with young children. And this can be the genesis of revolution. You can see the likes of Sarafina, what happened in South Africa. You can see what has been happening and being transpired in different quarters. So to me personally, as a resident of Nakuru, Engineer Kimori, I condemn this act as an act of intimidation, an act of impunity, and this is just cowardice. Thank you so much. Tunasikia wamekuwa escorted with heavily guarded. Actually, they walikutana na the area member of parliament in Kakamega as they were going back. They are heavily guarded, being escorted back home. You can imagine the level of intimidation. I want to ask Rachel Ruto, wakati huo ulikuwa ile shule ambayo inaitwa Butere Girls, wakati wa Moi ama wakati wa sijui Kenyatta, ulifanyiwa kitendo kama hiyo? Na wewe ndio nasikia umeweka petition. Shame on you. Rachel Ruto, mama mzima ambaye amezaa watoto, unakubali kitendo kama hiki kifanyike? Kusema ukweli, kitumbua kimeingia mchanga katika ikulu ya Kenya. And we need to ask now the international community to come and scrutinize what is happening. We call upon the international overseers so that they can be able to know what the president of this country has now turned to. He's like now living in fear. He does not have the confidence of ruling the nation. These things used to happen during Kibaki's time. Was it so difficult, Mr. President, to just assume? Look at the backfire. Who is advising you, Mr. President? Or maybe you're being advised and you're not taking advice. So shameful. Hii ni aibu. Sisi kama wakazi wa Nakuru tunasema hii ni aibu. Sisi kama wazazi tunapata watoto wanakandamizwa kwa sababu ya play. Play ndio inakusumbua Ruto. Play tu, play. Watoto wacheze, eh? Warukeruke, waende nyumbani. Hiyo tu. Bure sana. Bure sana. In fact, it is the police. It is the police who have now acted as the echoes of war because of the tear gas they threw, because of what they portrayed for the last 2 days in Nakuru. Na Nakuru sisi hatubembelezangi watu. Kama watu wataki kufuata sheria, let President Ruto resign. Aende Sugoi. Hata sisi tumechoka. As far as now we are concerned, we have given instructions to our lawyers to immediately go back to the judiciary and obtain, in fact, they'll be filing for contempt, since Actually, the judiciary the Chief Justice has already given her own statement, and it's actually a disregard of the rule of law and the citizens of this country. So we will be filing for contempt. Kenya Human Rights have also filed, they are going to court. At the end of the day, we will want them to perform even in front of the KICC, in front of the people, and let it be broadcasted for the citizens to know what is inside the Echoes of War. And I've actually advised Malala, Honorable Malala, I've advised him, let this not only be a play, let it be a set book. I remember when we were in high school, we used to do various set books like Kifo Kisimani. Kulikuwa na mjamaa hapo alikuwa anaitwa Mutemi Bokono. Mwishowe kenye ilimfanyikia, eh? Kwa sababu hataki kuzingatia maono ya wananchi na maelekezo kulingana na sheria. Asante sana. Murkomen should check Malala's history. Malala has been producing several plays. Shackles of Doom. Leo ndio Murkomen anaamka. Anakuja kusema political gain. Malala is known. So let the government of Kenya Kwanza not ashame itself. Wangeassume hii kitu, story ingeisha. Hasa hao ndio wameamusha kila kitu, ni kama hao ndio wanakuja kufanya hii play. Shame on you, Murkomen. Shame on you. Eh? Unatuma mapolisi ku play the Shackles of Doom. Tumekasirika sana. Sisi kama wakazi wa Nakuru tumekasirika sana. Na tutawasalimia sisi kama Gen Z. Gen Z is now a movement. Tutawasalimia. Mkasirike, muruke juu, muende chini. Sisi tunataka watu wafuate sheria. Yes.